Tanzania ilisema imepunguza tozo mbalimbali ambazo zimewekwa kwenye mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa ili mafuta hayo yaweze kushuka bei na kuweka unafuu wa maisha kwa Watanzania. Tunafahamu jana Rais Samia Suluhu Hassan alikutana na mawaziri mbalimbali akiwemo waziri wa nishati Mheshimiwa January Makamba, na wakasema serikali imetoa hizo tozo ili kufanya mafuta yashuke bei na wananchi waweze kupata nafuu ya maisha yao. Hali ambayo imekuwa ni kinyume kidogo, kwa sababu tulitegemea baada ya kauli ile na kujipambanua kwamba tozo zimetoka, basi matarajio yetu wa Tanzania ilikuwa ni bei ya mafuta sasa itashuka kutoka hapa iliyopo, sasa tutapata afueni kidogo. Lakini tofauti na matarajio ya wengi, bei ya mafuta badala ya kupungua, leo bei ya mafuta imepanda kwa shilingi 12. Sasa hii inatokana na tozo ambazo zipo kwenye bidhaa ya mafuta, mafuta ya dizeli, mafuta ya petroli na mafuta ya taa. Serikali ina tozo 8, zipo tozo 8 kwenye mafuta hayo ya dizeli, petroli na mafuta ya taa. Tozo zilizopo kwenye hayo mafuta, tozo ya kwanza ni tozo ya matumizi ya miundombinu ya bandari. Tozo ya pili ni ya TRA kuchakata nyaraka, yani Customs Processing Fee. Lakini tozo ya tatu ni ya wakala wa vipimo. Tozo ya nne ni tozo ya TBS, hili ni shirika la viwango. Tozo ya tano ni shirika la mawakala wa meli, yani TASAC. Tozo ya sita wanachukua EWURA. Tozo ya saba ni tozo ya huduma, yani service levy, na tozo ya nane ni gharama ya kuweka vinasaba kwenye mafuta. Kwa hiyo hizi ni tozo 8 ambazo zote mashirika mbalimbali ya serikali na taasisi zake wanazichukua hizi pesa kwenye mafuta punde yanapofika bandarini Dar es Salaam. Kwa hiyo hizi tozo ndo zinafanya mafuta sasa bei yake kupanda kutoka kwenye pesa ambayo imenunuliwa mafuta na kuyasafirisha mpaka bandarini na mpaka yanamfikia mlaji. Sasa nini kinachotokea na serikali ilifanya nini kwenye hizi tozo 8? Kutokana na statement ya EWURA ambayo waliitoa jana, tozo pekee iliyotolewa iliyofutwa kabisa inaitwa tozo ya huduma, yani service levy. Lakini hizi tozo nyingine zote 7 zilizobakia zipo, ila wamepunguza kidogo kidogo. Yaani unaona kuna tozo fulani wamepunguza shilingi 2, wamepunguza shilingi 3 kwa lita, na nyingine labda walikuwa wanatoza kwa lita, sasa hivi wametoa hawatozi kwa lita ila wanatoza kwa meli nzima. Sasa nini kinatokea mpaka haya mafuta yanapanda bei? Kutokana na taarifa ya EWURA ya mwezi Juni Julai mwaka huu, gharama za lita moja ya petroli ilikuwa ni shilingi 1085 na senti 27, na lita moja ya dizeli ilikuwa ni shilingi 1050 na senti 47, na lita ya mafuta ya taa ilikuwa shilingi 945 na senti 32. Sasa hii bei ambazo nimewatajia shilingi 1087 shilingi kwa petroli, shilingi 1050 kwa dizeli na shilingi 945 kwa mafuta ya taa. Hii ni pamoja imecombine pamoja na gharama inaitwa ya CIF, yani usafiri, forodha pamoja na bima ya hayo mafuta toka yanatoka huko yalikonunuliwa mpaka yanafika kwenye bandari ya Dar es Salaam. Mfano wanasema CIF ya petroli toka yanatoka huko mpaka yanafika, CIF yake ni shilingi 75, wakati CIF ya dizeli ni shilingi 47 na CIF ya mafuta ya taa ni shilingi 116. Hizi ni takwimu za mwezi Juni Julai ambazo walizitoa hawa EWURA. Lakini sasa hizi tozo zinavyowekwa kwenye haya mafuta, Ni kama zinafanya mafuta gharama yake inapanda karibuni mara mbili baada ya kufika Dar es Salaam. Unaona mafuta yakifika mathalan petroli yanauzwa hiyo shilingi 1057, lakini yakishaingizwa hizi tozo ndio inapanda sasa inafika mpaka shilingi 2000 na kitu huko. Sasa tunachoona serikali kama ina nia thabiti ya kupunguza gharama za haya mafuta, yaani wasiishie kufuta tozo ya huduma, tozo ya huduma ambayo ni service levy. Inatakiwa waziangalie hizi zote, kwa sababu tunafahamu gharama za mafuta ndizo zinapelekea gharama za maisha kukua, kwa sababu mafuta ndio yanatumika kusafirisha watu, yanatumika kusafirisha bidhaa. Mafuta yanavyopanda bei, ina maana hata gharama za kusafirisha binadamu tu zitapanda bei na gharama za kusafirisha vyakula zitapanda bei. Sasa gharama za kama mafuta yakipanda bei, chukulia gari inatoka Dar es Salaam inakwenda mkoani kuchukua kuleta vyakula mjini. Kwa sababu wenyewe imetumia mafuta kwa bei kubwa, ina maana hata ile bidhaa itabebwa kwa bei kubwa. Ikibebwa kwa bei kubwa, lazima ikifika kwa mtumiaji itauzwa kwa bei kubwa, na hali inayopelekea bidhaa kupanda bei. Lakini kama zingefanyika juhudi makusudi za kupunguza hizi bei, mafuta yapatikane kwa bei ya chini kadiri iwezekanavyo, basi hata bidhaa gharama yake zingekuwa nafuu na ingekuwa nafuu kwa Mtanzania. Sasa tuangalie gharama ambazo zinawekwa kwenye mafuta mfano ya petroli kulingana na gharama kutokana na takwimu za EWURA. Petroli peke yake, hizi tozo zote ambazo zipo hapa zilikuwa zinaongezeka, jumla ya tozo ni shilingi 892. Hiyo ni petroli peke yake, wakati diesel tozo zake ni shilingi 768, wakati mafuta ya taa tozo ni shilingi 713. Hiyo ni Juni na Julai mwaka huu. Kwa maana hiyo, serikali kama inataka kupunguza bei za mafuta, lazima iangalie namna gani tozo hizi ikiwezekana waziondoe au wazipunguze kwa wingi iwezekanavyo. Yaani matarajio yetu serikali ingefanya juhudi za makusudi ili mafuta ikiwezekana yapatikane chini ya shilingi 2000. Hapo ndo tungesema angalau ule ukali wa maisha wa Tanzania unaweza ukapungua, kwa sababu yakiuzwa chini ya shilingi 2000 ina maana hata bidhaa zitauzwa, zitapatikana kwa bei nafuu. Sasa kabla ya serikali kutangaza jana kwamba wametoa hizo tozo, bei ya mafuta ya petroli kwa Dar es Salaam peke yake kwa lita moja tulikuwa tunanunua shilingi 2427. Lakini leo baada ya serikali kutoa kusema kupunguza hilo tozo jana, leo hii mafuta ya petroli yanauzwa shilingi 2439. Ina maana petroli badala ya kupungua bei bado imeongezeka kwa shilingi 12. Na hii shilingi 12 imeongezeka kwenye mafuta yote, imeongezeka kwenye petroli, imeongezeka kwenye dizeli na imeongezeka kwenye mafuta ya taa.